Very good. Mtu ni roho, nafsi na mwili. Sasa tulianzia tukiwa rohoni. Sikiza hii vizuri, kwa sababu leo ni siku ya Pentecost. Bado nakumbuka kule tunaenda. Jamani, mbona mnaniombea? Sema amen. Angalia jirani, mwambie usimuombee yule jamaa, yuko sawa. Ni usiombe. Sema amen. Sasa mtu tulianza tukiwa roho. Tulipokuwa roho tulikuwa ndani ya Kristo. Mnakumbuka hapo? Tuliumba tukiwa roho ndani ya neno. Mungu akasema tumfanye mtu. Alimfanya mtu wa rohoni akamweka ndani ya neno ambao ni Kristo. Kwa hiyo mwanadamu duniani au mtu ulimwenguni alianzia ndani ya Kristo. Jamani, naomba mnifuate hapa. Nataka kuhubiri kidogo kwenye ibada hii. Mko tayari? Tulianza tukiwa ndani ya nani? Ya Kristo. Sasa tulipoumbwa ndani ya Kristo, wote tukawa tunakaa ndani ya Kristo. Kristo ndiyo akatengeneza yule mtu wa mavumbi, akatuingiza ndani ya huyu, tukafanyika nafsi hai. Tukawa katika bustani ya Edeni tukiwa nafsi. Anatutembelea kila jioni. Sasa hapo ndio tukaanguka ndani ya Adamu, tukafanyika miili. Anatuuliza, Adamu uko wapi? Adamu akawa hana jibu. Hilo nimeiandika vizuri kwa hiki kitabu kinachokwenda kutokea. Yaani hilo yule mzungu anaye nini hicho kitabu pia ana edit kitabu akilia. Ananipigiaga simu. Anasema, nimefika hii trapati, lakini namuuliza nini? Imenigusa sana. Analia. Sema haleluya. Sasa nilizungumzia hapo kinachomfanya yule aliye sana. Nitamuunganisha na askofu akuje hapa, atawaambia yeye mwenyewe. Unajua mnaniangalia hivyo mnafikiri sasa anasema hivyo tufanye nini? Yeye mwenyewe atawaambia. Sema amen. Sasa akiangalia pale kuna kitu kinachomchoma ndani ya moyo, swali ambalo Adamu hakupata jibu. Anaulizwa, je, Adamu uko wapi? Bwana Mungu akiwa anamuuliza, anataka Adamu amuelezee ni nafasi gani hayupo, the place where he was. Na Adamu akawa hana jina la kule alikokaa, alikokuwa. Anajibu anasema, nalisikia sauti yako, nikajikuta niko uchi, nikajificha kwa sababu niliogopa. Anamwambia, sija kuuliza unielezee ni hali gani ulio ndani, na kuuliza, je, uko wapi? Niambie mahali ulipo. Pahali ulipo panaitwaje? Adamu akawa anajua kule alikotoka kunaitwa Eden, lakini kule aliko hajui ni wapi. Nikasema hivi, mwanadamu yeyote duniani haelewi kula aliko mpaka arudi ndani ya Kristo. Kwa sababu nafasi ya mwanadamu akiulizwa uko wapi, sehemu anaweza sema nipo, ni kusema nipo ndani ya Kristo. Hiyo ndiyo nafasi ya mwanadamu duniani. Sasa ukiwa haujapata hiyo nafasi, bado uko sehemu ambao haina jina. Ndio maana watu wanajitafuta. Kwa sababu gani? Hawajui kule waliko. Nimemwacha apige makofi peke yake, sijui kwa nini. So hapo mwanadamu alipoanguka ndani ya mwili akaanza kujitafuta, hajui yeye ni nani na hajui ni wapi aliko. Mwili sasa ukaanza sasa, anauvalisha mavazi ambayo yanakauka kila wakati. Majani ya mtini, majani unavaa yakiwa mabichi, jioni, hata kabla jioni, baada ya masaa machache yameshakauka, unaleta majani mengine. Utavaa hayo majani mpaka lini? Hiyo nitaizungumzia siku nyingine, acha niache. Sasa pointi yangu pale ni kwamba ameanzia ndani ya roho akaendelea kushuka na kushuka. Sasa rohoni, nafsini, mwilini. Alipoanguka katika mwili, mwanadamu kumbuka, Headquarter yake, makao yake makuu ni rohoni. Okay. Makao makuu ya mwanadamu ni wapi? Rohoni. Sasa mwanadamu ameshapigwa mpaka amefika mwilini. Rohoni ni kule juu, mwilini lazima aanguke. Alianguka kwanza. Anayeanguka anatoka wapi anaenda wapi? Anatoka juu anaenda chini. Kwa hiyo rohoni ni juu, alipoanguka akaanguka wapi? Chini mwilini. Ndio maana yeyote anayetoka katika wokovu, kuna msemo siku hizi wanasema ameanguka. Hamsemaji hivyo Tanzania? Mtu akiwa ametoka katika wokovu wanasema alifanya nini? Alianguka. Kwa hiyo sisi wote walio katika wokovu tuko wapi? Wokovu ni juu. Wokovu ni juu. Kwa hiyo ukitoka juu ndio unaanguka bu. Sasa alipoanguka huko chini, amefika chini na hana uwezo wa kwenda juu. Hana. Hawezi jipeleka juu. Sasa kwa sababu amefika chini na hana uwezo wa kwenda juu kule alikokaa, na kuna masharti ya kurudi kule, Bwana akampenda mwanadamu akasema, no, nitatoka kule juu niende kule mwanadamu alianguka, nizaliwe katika mwili. Mungepiga makofi hapo. Hiyo sijui ningekuwa na siku ngapi ninene kuhusu hiyo. Sema amen. Akampenda vile mwanadamu alivyokaa, akashuka chini akazaliwa ndani ya mwili. Ni upendo aina gani huo? Akayeye akaacha kila kitu kule juu. Filipi Paulo anazungumza, anasema yeye aliyekuwa juu akaacha mambo yote ya kufanyika au ya kuitwa Mungu, akajishusha mwenyewe mpaka akaingia ndani ya mwili, akachukua ule mwili mpaka akaubeba akaupeleka mpaka msalabani. Yani akafanyika mtu wa kuteswa, hata wenye miili wakamdharau, walio miilini wakampiga wakamtundika msalabani, akiwa amejinyenyekeza hivyo kwa sababu ya wewe na mimi, aweze kulipa gharama ya sisi kurudishwa juu, kwa sababu kule chini tulikuwa tumeshaingia, tumeingia mahala ambapo hatuwezi jiondoa sisi wenyewe. Ni kama mtu aliyejitumbukiza ndani ya shimo, unaweza kuanguka kule, lakini sasa kutoka huko pande juu huna namna. Alafu yeye akasema, mimi aliye na namna ya kusaidia, acha nianguke kule ulianguka, nibebe mwili ulibeba, nikulipie gharama ambayo wewe mwenyewe huwezi jilipia, ili nikusaidie, nikuondoe huko, nikurejeshe kwenye headquarter, kwenye makao yako makuu.